Watu 14 wamefariki dunia mpaka hivi sasa tunavyozungumza, na majeruhi wamepelekwa katika hospitali ya rufaa ya Bugando, na hivi sasa nikizungumza katika kituo cha afya cha Nasa ni kwamba tuna majeruhi wawili bado ambao wako hapa, na mmoja ana uwezo wa kuzungumza kueleza kilichotokea. Lakini chanzo cha ajali hii inaelezwa kwamba gari moja ya waandishi wa habari ambayo ilikuwa kwenye msafara wa mkuu wa mkoa wa Mwanza Engineer Robert Gabriel ilikuwa inatokea Mwanza kuelekea Ukerewe. Sasa ilipokuwa njiani katika kijiji kinachoitwa Shimanywile katika kata ya Kabita, kulikuwa na haisi iliyokuwa mbele yake ambayo ilikuwa ina overtake gari iliyoko mbele yake ya Tata. Sasa katika kuovertake na hii ya waandishi wa habari ikaja ndio ikagongana uso kwa uso. Kwa hiyo baada ya kugongana uso kwa uso, gari lile la wanahabari linaonekana lilipinduka na kugeuka na kusimama. Kwa hiyo katika hilo gari lililokuwa limebeba waandishi wa habari walifariki watano pale pale katika eneo la tukio. Wawili waliokuwa wamebaki ambao ni majeruhi wakawa wameletwa katika kituo hiki cha afya cha Nasa, na kwa upande wa ile gari haisi walifariki watu sita kwenye eneo la tukio. Kwa hiyo jumla katika eneo la tukio walifariki watu 11 katika eneo la tukio, wakiwemo madereva wa magari yote mawili, kwamba wote nao ni miongoni mwa waliofariki katika ajali hiyo. Sasa katika wale majeruhi walioletwa katika kituo cha afya cha Nasa hapa katika wilaya ya Busega wakaongezeka tena wawili, watatu nao wakafariki hapa. Kwa hiyo jumla ikakamilisha idadi ya watu, idadi ya marehemu 14. Kwa hiyo ni watu 14 wamefariki katika ajali yote hiyo, na vyombo vya dola vya polisi baadaye wataweza wao kuelezea kwamba chanzo cha ajali ilikuwa ni nini, ilikuwaje na nini. Kwa hiyo ndicho kilichotokea mpaka hivi sasa ninavyozungumza, kama mkuu wa wilaya ya Busega.